Anasema Mtume wetu Muhammad katika hadithu sahihi, man ta'adha min al-layl, Allahu akbar, man ta'adha min al-layl ay istayqadha min al-layl. Mtume anasema atakayeshtuka usingizini usiku, umelala ukashtuka, pengine umeshtuka kwa sababu ya joto, pengine umeshtuka kwa sababu mbu zimekuuma, pengine umeshtuka kwa sababu kuna tokeo limetokea, labda masase, mabomu, mwizi, kelele, umeshtuka. Pengine umeshtuka kwa sababu ya haja imekubana, pengine umeshtuka, pengine wamekuangia wachawi, pengine umeshtuka labda stress, mnasema mwe msongo wa mawazo, umeshtuka pale pale. Kushtuka tu Allah akakuzindua. Uwe na udhu usiwi na udhu, uwe umevaa usiwi umevaa, baada tu ya kushtuka ukajikuta kwenye mdomo wako unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha kuongeza maneno matano akasema subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ukaongeza hayo matano. Mtume anasema kwenye hadithi thumma daa, kisha baada ya hayo maneno yako hayo ukaomba dua yako uko pale pale kitandani. Mtume anasema ustujiba da'watahu, dua yako hiyo inapokelewa. Sharti hayo maneno sita uyafuatanishe hivyo hivyo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kisha unaomba. Mtume anasema thumma daa, kisha ukaomba, ustujiba, anasema Mtume inajibiwa dua yake. Na Mtume kishasema wama yantiqu anil hawa ya jamaa in huwa illa wahyun yuha. Mtume akiongea sio story, ni ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Una maombi yako unataka kunini hii, muombe tu Mungu akujalia kushtue. Maana kuna wakati unaweza kusema ibada nikishtuka nitaiomba, ukapitiliza. Kushtuka pia ni taufiki min Allah. Kisha kwenye hiyo hadithi Mtume anaendelea anasema hivi, fa in qama, baada ya kuomba hayo maneno sita, ukajikaza sasa, ukasimama, ukatoka sehemu yako ile unayolala. Anasema Mtume fa in qama, ukasimama, watawadda, kisha ukachukua udhu ukatawadha, thumma salla, kisha ukasali, ma kutiba lak, ukasali kile unachoweza, kama ni rakaa mbili, kama ni witri, kama ni rakaa nne. Anasema Mtume kubilat salatu, kubilat salatu. Anasema Mtume sala yako hiyo itapokelewa. Wallahi nakuwapieni, hakuna hadithi nyingine yoyote mtaipata kwamba Mtume anasema ukisali sala yako inapokelewa. Hizi zote tunasali za jamaa za nini? Tunataraji na tunamwomba Allah tupokelee, Allahumma amin. Lakini hii ameitaja Mtume kwa huyu usulubu. Mtume anakupa recommendation, tazkia kwamba kubila, yani hakuna bila kusema itapokelewa au haipokelewi. Kwa maana ukieneza hizi sharti hivi hakuna vya hivi wala hivi. Kubilat salatu, sala yako inafanya nini? Inapokelewa. Ndugu zangu Waislamu, Mungu atupe nini? Ni mara ngapi tunaamka usiku? Mara nyingi tu. Tumia hiyo fursa, wallahi tumie, kwa sababu kuna mengi tunayahitaji. Tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala.